Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ra'su unwan al-mawdu' al-yawm adabu as-siyam. Zan katika imani, kichwa cha maudhui baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kichwa cha maudhui tunazungumzia adabu ya saum. Saumu ina adabu zake, kama tulivyosema, kila kitu kinakuwa na adabu. Unapokwenda pahala kukutana na watu, kuna adabu za sehemu ile. Unapoingia ndani ya swala, kuna adabu umewekewa. Kwa hivyo somu nayo kama ibada ina adabu zake, na miongoni mwa adabu za saumu, kwanza, awalan as-suhur. Katika adabu ya kwanza ni kula daku. Daku ni miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba imewekwa katika sehemu ya adabu ya Muislamu kufuata sunna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Miongoni mwa adabu mzuri ni kumuiga Mtume na kumfuata na kumsikiza kwa yale ambayo kwamba aliyosema. Manake Mwenyezi Mungu atuamrisha akasema, wama atakumur rasul, atakalo wapeni Mtume, fakhudhuhu, lichukueni, wama nahakum anhu, na akiwakatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallama, fantahu, achaneni na jambo hilo. Na vile vile katika masharti ya kukubaliwa ibada, almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ikhlas. Sawa, kwa kuwa ni kwamba as-suhur, daku, ni adabu miongoni mwa adabu za saum. Tupata hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambapo kwamba imepokewa Anas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala tahassaru fa inna fi suhuri baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuleni daku, kwa sababu katika kule kula daku kuna baraka ndani yake. So kwa namna hiyo Mtume ndio katuelekeza kula daku ni katika maamrisho yake. Kwa sababu gani? Yajibu ta'atuhu, ni lazima tumnyenyekee Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa tasdiquhu fima akhbara, na kumsadikisha kwamba yale aliyosema ni ya kweli. Sasa katika kumnyenyekea Mtume na kumsadikisha kunahitaji adabu. Mtu asiyemheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi kumnyenyekea wala hawezi kumsikiza na kumsadikisha kwamba yale anayosema ni ya kweli. Kwa hivyo miongoni mwa adabu ambazo kwamba tunapata adabu ya kwanza ni aklu suhur, kula daku katika usiku wa Ramadhani. Asema Ibn al-Mundhir rahimahullah, al-ijma'u ala anna at-tasahhura mandub, kule kula daku ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishajua kwamba kula daku ni sunna, wataka ifuate, basi afafanye adabu na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akasema Sanaani akiwa pia ni mwanachuoni rahimahullah, wal barakatu almusharu ilaiha fihi ittiba'u sunna, ile baraka ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anaelekeza katika hadithi hii, katika maneno yake, ni kule kufuata sunna, wa mukhalafatu ahlul kitab, na kuwakhalifu wasokuwa Waislamu, maana wao katika funga zao hawana daku. So sisi Waislamu alhamdulillah lazima tukue tofauti na wale wasokuwa Waislamu katika ibada zetu. So katika miongoni mwa utofauti wetu na ahlul kitab, watu wasokuwa Waislamu, ni kule kula daku katika funga zetu, hasa usiku wa Ramadhani. Kuna Hadithi nyingine pia, lakini wala alhamdu tutosheke na hiyo. Kisha kalimatu suhur au as-sahru huwa taqwiya ala al-ibada, kula daku ni kule kupata nguvu kwa sababu ya kufanya ibada, wa ziyadatu nishat, na vile vile kuzidi upate hamu zaidi na nguvu za kuweza kufunga katika siku hiyo. Katika maonyo makali, maonyo mulahadhat, yatahaqqaqu as-suhur walau bikalili at-ta'ami lima thabata an Abi Sa'id al-Khudri. Hii daku inawezekana mtu akala japokuwa kama ni kidogo, ni haki, yani lazima ule hata kama ni kidogo, usikatae kabisa kula daku. Allahumma ila kama wewe ni mgonjwa ama kama wewe umeshiba huwezi kula, lakini daku yatekana mtu ale japokuwa ni kidogo, kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala as-suhur akluhu baraka, kula daku ile daku kula kwake ni baraka, ndani ya kuna baraka. Fala tad'uhu, musiache kula daku, musiache kula daku. Kwa hivyo pia kwatekana adabu kwa maneno haya, ukimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallama ukafanya adabu mbele yake, bila shaka hutoweza kuacha kula daku hata kama ni kombe cha maji. Yajuzu suhur fi ayi waqtin min al-layl. Kuna watu ambao kwamba wameweka kwamba daku iliwe saa 8, saa 9, labda saa 10 ikawa ni lazima, na ukila mapema wengine hukulaumu. Lakini anasema Sheikh Al-Azazi, Abdurrahman Al-Azazi, katika kitabu chake hiki cha Tamamul Minna, anasema kwamba yaruhusiwa kula daku kwa wakati wote ule wa usiku, wakati wote ule wa usiku yaruhusika kula daku. Walmustahabu taakhiruhu, lakini daku wakati uliopendekezwa kula daku ni kuichelewesha. So isiwe ni lazima mtu akaambia watu kama hukula daku saa 9 saa 10 wewe huna daku ama umepata madhambi. Kumpendekezwa, kuna mapendekezo makubwa ya kuwa mtu atakapokuwa amekula daku kuichelewesha saa 9 saa 10 ina baraka zaidi na inapendekeza zaidi kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa an Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, huyu Sahal bin Sa'ad asema la yazalu nnasu bikhairin ma ajalu lfitr, watu wataendelea kuwa katika kheri pindi watakapoharakisha kufuturu. Bimaana usifuturu kabla ya time, lakini usijipe shughuli jua limekutwa wewe ukajipa shughuli waonyesha imani mpaka uswali ndio futuru, unakosa kheri. Kuna kheri unaikosa hapa. Yatakikana jua limekutwa uweze kufuturu moja kwa moja. Na wengine husema tuangoja adhana. Adhana sio alama ya kufuturu wala si ndio dalili ya kufuturu, bal tumeelekezwa kwamba saumu inaanzia pale pale Mwenyezi Mungu anaposema thumma atimu siyam, kisha mutekeleze saumu yenu pale, baada ya kutaja pale kwamba wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadi min alkhaytil aswad min alfajri, bimaana mutakula daku mpaka mubainikiwe na uzi mweupe kutokamana na ule weusi, yani mwangaza kutokamana na weusi wa giza la usiku. Biidhnillah, katika alama kubwa ya kujuza kwamba sasa hivi sifai kula tena ni pale utakapokuwa kwenye giza, mathalan katika reserve. Maana sisi tu kwenye mataa hapa town, mtu kujua kwamba kuna giza sasa inakuwa ni ngumu, lakini ukiwa reserve pahala hakuna stima, uko sehemu za Mwanguluku huko ndani ndani, ndio sehemu ambapo kwamba umefungia Ramadhani yako mwaka huu, basi itabidi uangalie, upime sasa, uko kwenye giza hilo, uweze kuangalia. Ukiweza kubainisha weupe ule, labda utie nyuzi mbili, khaytul abyadhi min alkhaytil aswadi, ukaweza kuweka nyuzi mbili, ule uzi mweupe na uzi mweusi, ama kitu cheupe na cheusi, ukaweza kuvibainisha katika wakati wa giza ule, basi wakati huo hufai tena kuendelea kula. Min alfajiri, huo wakati wa alfajiri huo, manake inakuwa ni ile down mapema kabisa.
Utaendelea kufunga ila ghurubi shamsi, mpaka jua likutwe. Jua likishakutwa, umejua umehakikisha limekutwa, usingoje labda uko sehemu ambapo kwamba hakuna adhan, huwezi kupata adhana kwa wepesi, labda hamsikii maspika, kukiadhiniwa hamtosikia. Kuna sehemu tukiwa ndani kule hatuwezi kusikia. Kwa hivyo namna hiyo, ukiwa umeona jua limekutwa, umehakikisha jambo hilo, wewe watakana kufuturu wakati ule. So kuharakisha kufuturu ni kuna kheri yake nyingi sana, kama ilivyokuja katika hadithi kama hii. Naam. Je, kuna mtu akauliza swali hapa, walillahi alhamd, acha tupate faida yake hapa. Iwapo mimi nimelala katika hali ya kuamka, nimepiga ngoma walillahi alhamd mpaka wakati huo, na wakati ndo baki nao ni wakula daku tu, hata kuoga pia siwezi. Yani bimaana alikuwa na mzigo wake anaosafirisha ule usiku. Sasa katika kusafirisha ule mzigo, kafika pahala gari likapata ile pancha, likalala lile gari pale. Bahati mzuri akaja fundi akalitengeneza, ni wakati wa asubuhi pale. Sasa wakati huo nitakula daku ama nitakwenda kuoga ama labda nifanye nini? Hili ni jambo jepesi sana Waislamu, ni jambo ambalo kwamba limekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote ambayo kwamba atakuwa amemwingilia mkewe usiku, wakafanya tendo hili la ndoa mpaka akashikwa na usingizi, akalala usingizi, asubuhi akapatikaniwa pia daku pia akampita. Maana saa zingine huweza kupiga excess ikakuwa imevuka sasa, yani speed imekuwa nyingi, fika pahala mpaka barabara imekuwa ndogo, huoni mbele, kabidi sasa unaingia ajali, ukalala moja kwa moja. So kwa namna hiyo ukifikia hapo, yatakikana turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuulize, ya Rasulullah, nimeamka saa moja mimi ya Rasulullah, hata pia daku sikula kwa sababu nililemewa mimi, itakuweje wakati huu nimeamka saa moja? Je, nitaendelea kufunga ama nitakwenda kuoga ama nifahama ndio sina saumu mimi? Tunazungumzia katika masala ya ightisalu janaba, kuoga janaba. Idha asbaha junban, yoyote ambayo kwamba ataamka hali ya janaba, min jima'in, iwe ni janaba ya kumwingilia mkewe, kamwingilia mkewe usiku kabla alfajiri, kabla alfajiri kamwingilia mkewe kabla ya alfajiri kwa masaa 9 8, kamwingilia mkewe, lakini baadaye akalala. Au min ihtilamin, ama labda kaota, labda katika wale masini ya bachelors ambao kwamba hawana wake, kaota yule, katika hali ya kuota akapata manii yakamtoka. Na kuna yule ambaye kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba anajulikana ana wake, labda atasimka na mmoja ama zaidi ya hapo, akija huku leo, akija kule, jana kachoka, leo kaja huku. So kwa namna hiyo akiamka hali hii, yule ambaye kwamba ameota hukumu yake ni nyingine, na yule ambaye kwamba ameoga hukumu yake itakuwa ni nyingine. Tunaangalia hapa katika masala ya janaba, kaota mchana ama usiku, na yule kapiga mzigo wake usiku. Manake huwezi kundanganya Ramadhani wewe utarudi nyumbani umwingilie mkeo, ufanye tendo la ndoa, utakuwa huna saumu, itakubidi kutoa fidia. Na fidia tulisema nini? Ni kumwacha mtumwa huru, ama ufunge miezi miwili ya kufuatana, ama ulishe maskini 60. Ukiteleza tu useme jamani wenzenu mimi nitangaza na shetani, maana ndio tabia zetu hizo. Shetani kanidanganya mimi, nimejipata bahati mbaya, nimetoka msikitini bahati mbaya, nikaenda nyumbani, shetani naye kumbe yuko pale mlangoni, nikashtukia mimi nimefanya jambo hili. Utabidi utoe fidia ya kumwacha mtumwa huru, ufunge miezi miwili kwa kufuatanisha, si kupumzika, siku 60 bila kupumzika, ama ulishe maskini 60. Hiyo ni hukumu ya mwenye kumwingilia mkewe katika mwezi wa Ramadhani mchana. Lakini tunazungumzia mtu aliyefanya jimai, tendo la ndoa na mkewe usiku wa Ramadhani, akapambaukiwa akiwa na janaba, ama vile vile ama kalala kaota, ama mchana vile vile kaota, wa huwa saim, yule ambaye kwamba aliota akiwa amelala mchana akiwa amefunga, fasomahu sahihun, somo yake iko sawa.
Haiharibiki. Na vile vile yule ambaye kwamba atakuwa amefanya tendo la ndoa na mke wake usiku, kaamuka asubuhi saa 1 saa 2 akajipata katika hali ya janaba, atafanya nini? Somo yake vile vile iko sawa sawa, ni kwenda tu kuoga na kuendelea na somo yake. Sasa utajipanga, hiyo daku hukula, hutalaumiwa kwa sababu ulikuwa umelala. Usema dhali sikula daku na nilikuwa katika faradhi nyingine hapa usiku ndio nikapitikiwa, sasa kwa ufupi mimi sina somo leo, wacha nifuturu. Ikiwa umepatikaniwa na janaba asubuhi mapema, umeamka saa 1 saa 2, usingizi ulipitikiwa na usingizi, basi ukiamka wakati huo tu kaoge uendelee na somo, hamna matatizo. Na wewe uliyeota, na wewe uache kujilazimisha, maanake wengine wakilala wanajilazimisha eti wasemekane wameota. Kuna watu namna hiyo pia wako. Yeye angalie masinema za pono mchana kutwa, kisha aseme wacha nikaseme nimelala. Akiamka hapo sema jamani, nilikuwa nimelala, je, nina somo mimi? Utakuwa huna somo wewe, kwa sababu umejilazimisha kuangalia haya masinema machafu machafu. Ni wewe mwenyewe ndio umejilazimisha, bimaana umelazimisha yale manii kutoka mchana wa Ramadhani. Lakini mtu ambaye kwamba atakuwa amelala tu kisha akaota akatokwa na manii katika mwezi wa Ramadhani mchana ule, bila shaka atakapoamka katika usingizi saumu yake iko sawa sawa, haijaharibika. Tunapata hadithi katika Sahihaini, ay rawahu al-Bukhari wa Muslim, kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yusbihu junban wa huwa saimun, Mtume alikuwa akipambakiwa na alfajiri akiamka na janaba akiwa amefunga, bimaana wakati ule umempita. Thumma yaktasil wa yasum, kisha anakwenda anaoga na yuendelea na somo yake. Hadha anil janaba, tuzungumzia janaba. Wa amma man ihtalama, mtu ambaye kwamba ameota akiwa amelala, fali anna alkalam marfu anhu, huyu anaingia katika hukumu ya mtu ambaye kwamba amenyunyuliwa kalamu yake haiandiki. Ilikuja katika hadithi Mtume anasema rufi'a alkalamu an thalathin, kalamu haiandiki kwa watu watatu, miongoni mwao ani naimi hatta yastaiqidhi, yule aliyelala mpaka atakapoamka. Wakati amelala haandikiwi madhambi. Hata ulale useme umewaingilia wanawake 100, ukiamka asubuhi yani una janaba ya wanawake 100 na ulikuwa umeota, hiyo hupati madhambi, haupati madhambi yoyote. Kwa hivyo kwa namna hiyo mtu aliyelala hata akiota akiamka asubuhi akapatikana ana janaba, somo yake iko sawasawa, na vile vile hukumu yake haitokuwa kwa mtu ambaye kwamba amelala ameingilia mkewe usiku wa Ramadhani. Tumesema huyu lazima akiamka aende aoge. Yule ambaye kwamba alikuwa amelala kaota, kama takadama fil hadithi, somo yake pia iko sawasawa, na akiamka biidhnillah vile vile anakuwa katika hukumu ya watu waliolala, hawana makosa juu yao. Tunazungumzia adabu za saumu. Katika miongoni mwa adabu za saumu kama tulivyosema, tumesema ni kula daku. Adabu ya pili, ta'jil al-futur, kuharakisha kufuturu. Lazima uharakishe kufuturu wakati umefika. Hiyo ni katika adabu ya kumheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tutaangalia hadithi hapa ya Sahal bin Sa'di, la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-futur, watu wataendelea kuwa ndani ya kheri pindi watakapokuwa wameharakisha kufuturu. Wakati umeona somu wakati jua limekutwa, wewe bado tu unasema mimi ninangoja, mimi nasubiria mpaka likutwe vizuri, na lishakutwa, utakuwa unakosa kheri kama hii aloisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yustahabu lisaimi ta'jilu al-fitr, ni mustahabu, limpendekezwa kwa mtu aliyefunga kuharakisha kufuturu, si wajib.
Wala si lazima, lakini ni mapendekezo tena kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mata gharabati shams, li hadithi Sahal bin Saad, pindi jua litakapokutwa yatakana mtu aharakishe kufuturu. Kwa hivyo hili alitakuwa na madhambi. Mfano ulikuwa unaendesha gari, basi ili kule kufuturu kwa kupita hauna futari ndani ya gari, utapata madhambi. Ama ulikuwa uko sehemu kwenye mkutano, katika sehemu ile hamna tende wala maji, basi pia vile vile hamna madhambi kwa mtu ambaye kwamba atachelewa. Lakini ikiwa huna dharura yote, ni bora, ni mpendekezo zaidi uharakishe kufuturu pindi jua limekutwa. Walibratu biwaqti al-iftar, hapa mazingatio katika wakati wa kufuturu, ghurubu shams, ni pindi jua linapokuwa limekutwa. Walaisa sima'u al-adhan, bali sio kusikiza adhana. Weza kukaa sehemu ukachelewa kuadhiniwa. Tuko na watu wanaadhini mapema, tuko na watu wanachelewa kuadhini. Sasa wewe ukimwona umeusubiri mpaka adhana iadhiniwe, haya leo jamaa nani muadhini amesafiri hayuko, na imamu naye kachelewa kuja msikitini. Sasa wewe wangoja kuadhiniwe ndipo ufuturu, utafuturu saa 3, saa 2. So ni bora ujue kwamba adhana ni miongoni mwa nidaun, inaambia watu kwamba swala imekaribia, njooni kwa swala, watu waje waswali, si njooni mufuturu. Kufuturu alama yake kubwa ni kukutwa kwa jua. Wayatahakkaku alfitr biadna shay'in min ta'amin au sharabin, na pia vile vile mtu aweza kufuturu na chochote katika vinavyoliwa, either ni chakula chochote, chakula, vinywaji, almuhimu. Lakini impendekezwa afuturu na tende ama na maji. Maana kuna watu ni waroho, yani kitambo nimalize tende, haya makababu yatakuwa yameisha. Sasa yeye hutangulia makababu, kafuturu, kafunga mchana kutwa, matumbo yamefungana yale. Lakini sasa kwa sababu ya uroho ule, mimi ni kitambo nikimaliza tende moja, jamaa mwingine anamwogopea mwingine yuko pale, macho yake yanaonekana kwamba ni mtu wa kula sana. Basi sasa yeye akiona jamaa yuko pale kamshuku, huyu labda yuanishinda mimi, manake yeye pia ni mulaji, lakini kamshuku mwenzie. Sasa anaona nikichelewa na tende tu, mikababu hizi mabajia za Kihindi za nini itakuwa hakuna tena. Maana kuna watu wengine wapenda bajia za dengu, bajia za pojo. Sasa aona zitakuwa zimeisha hizi, so anaharakisha atia makababu mawili manini, akitoka hapa akimaliza magharibi tu, imamu nipe panadoli, maana hali yangu si ya kawaida. Nani kakwambia utangulize mabajia, madengu, manini, manyama yale kwenye tumbo kwa mchana kutwa hujatia hata maji? Tuweni wastaarabu, tuweni na adabu ya kufuturu. Miongoni mwa adabu ya kufuturu, usikie maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yafturu ala rutubatin kabla an yusalli, fa in lam takun fa ala tamratin, fa in lam takun hassa haswat min ma'in. Mtume alikuwa rutabu ni tende, miongoni mwa zile tende nzuri. Vile vile tende ziko tofauti tofauti. Alikuwa kosa tende ile rutab, au tuna tende nyingine ambapo kwamba za kawaida hizi, ama maji. Hebu kuwa na utaratibu tafadhali, kuwa ni nidhamu wakati wa kufuturu, utajiumiza. Wengine maji yako, lakini ile njaa amesonga sima, ndio Allahu akbar, Allahu akbar, ashakata sima, ashakula, hajakunwa hata maji, hajafanya chochote. Tuweni wastaarabu wakati wa kufuturu, tufate hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wayustahabu duau inda fitrihi, na vile vile yapendekeza usome dua kabla hujafuturu, na dua ambayo kwamba imethubutu. Asah ma thabata fi duai inda alfitri, na katika dua ambayo kwamba ni imethubutu wakati wa kufuturu, watu wana dua mbalimbali, lakini dua ambayo kwamba imeswihi wakati wa kufuturu, Ni dua ambayo kwamba imetoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, qal, asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha aftara qala, Mtume alikuwa anapofuturu husema dhahaba dhama'u, dhahaba dhama'u wa bitallat al-uruq wa thabata al-ajra insha Allah. Hadithi hii ni hasan, rawahu Abu Daud wal Hakim wa sahahahu. Kwa hivyo hii ndio hadithi ambayo kwamba imesihi katika sehemu ya kufuturu. Wallahi alhamd, dhahaba dhama'u wa bitallat al-uruq wa thabata al-ajra insha Allah. Kiu kimeondoka, nam na koo pia imelainika na nimepata malipo insha Allah. Katika adabu ya tatu miongoni mwa adabu za saumu, mulazamatu taqwa, hakikisha fanya bidii katika uchamungu. Kama huna uchamungu basi angalau jisukume sukume, jisukume katika mwezi wa Ramadhani. Wewe si mtu hauogopi Allah katika miezi yote, lakini katika mwezi wa Ramadhani angalau jaribu ujisukume ule uchamungu upate katika mwezi huu. Kwa sababu gani? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, tumewafaradhishieni kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyofaradhishia wale waliokuweko kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakuna, ili mpate uchamungu. Sasa katika adabu mzuri ya saumu hii, miongoni mwa adabu ni uwe na uchamungu katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Bimaana usifanye kitu ila unamuona Allah subhanahu wa ta'ala, usitangulizi chochote ila unamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika mwezi kama huu tulisema kuna watu pia vile vile wamefunga, lakini wana mambo yao, wana mambo tofauti tofauti ambayo kwamba wanayafanya ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wanafanya mambo ambayo kwamba yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya khiana katika dini hii, wal iyadhu billah. Zan katika iman, ucha Mungu ni kitu kikubwa sana katika funga yako. Ukimaliza Ramadhani hujapata ucha Mungu, just put it in your diary, on your list, in your file that Allah has not accepted your fast. For example, ulikuwa umefunga mwezi wa Ramadhani, sitaki kutaja, lakini nikiona hizi sura zote mashaallah zinaonyesha imani. Na labda katika sisi kuna wale walikuwa waingii msikitini, lakini katika mwezi wa Ramadhani wallahi Allah amempa imani mpaka ameingia msikitini. Hiyo ni maendeleo makubwa katika Uislamu. So kama ulikuwa huingii msikitini, lakini leo Allah amekuletea Ramadhani ikakuwezesha kuingia katika msikiti. Ile Ramadhani inapoisha wewe unakimbia msikitini. Kweli Ramadhani ilikuwa na faida gani na wewe? Ramadhani inapoisha huyo mtu anakimbia msikitini. Si adabu, sio miongoni mwa adabu za funga. Wewe ulifunga kiukora ukora, ulifunga kumwonyesha Allah kwamba pia mimi nafunga, lakini in actual sense ulikuwa huna sababu muhimu ya kufunga. Na sababu muhimu ya kufunga ni tupate ucha Mungu baada ya Ramadhani, tuwe ni waja wa Allah wanaofanya ibada kwa ikhlas. Ndugu zangu katika imani, adabu ya saumu bila ucha Mungu, adabu zote zinakuwa zinavunjika. Ucha Mungu ndio malengo makubwa katika saumu ya Ramadhani. Wadhalika bilkaffi anil laghwi warrafathu wa nahwihima mimma yunafi saumi. Na yote hayo katika kupata ucha Mungu ni lazima ujiepushe, uachane, si kujiepusha, uachane na mambo ya michezo michezo na mambo machafu machafu kama matusi, kama uzinzi, kama kamari, kama mambo yani uchafu wa aina yoyote. Utasemaje kamari si uchafu? Atakwambia wewe Sheikh unataka kuleta bid'a katika dini. Kamari si uchafu, it is just a game. Tunakuambia hivi, Allah alipotaja, aliposema, anapokataza pombe na kamari, anasema innamal khamru wal maisiru, hakika ya pombe na kamari. Aya inaendelea, Allah anasema rijsum min amali shaitan, ni uchafu, ni miongoni mwa kazi ya shetani. Utapata watu wanacheza betting katika mwezi wa Ramadhan, malasaf shadid, katika masikitiko makubwa. Mwezi wa Ramadhan anacheza betting, his goals, anataka succeed in his life through betting, which is haram. And there are many people wamejenga majumba, wamenunua magari kwa betting. Watu wamepata pesa katika njia kama hizo za kamari, na ni Waislamu, tena ni Waislamu. They do it even in the month of Ramadan. It's unfortunate kwamba watu hawajui dini yao. It's lack of knowledge to your religion. Hujui dini yako, wallahi siku utafanya makosa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilma faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, si mtu akusomee. Mimi nishakuwa ni mtu mzima, siwezi tena kusoma. Lakini uzinifu ushakuwa mtu mzima, ushaacha, hujaacha. Kamari ushakuwa mtu mzima, umeacha, hujaacha. Pombe wewe ni mtu mzima, umeacha, hujaacha. Matusi wewe ni mtu mzima, umeacha, hujaacha. Machafu twafanya, lakini katika kutafuta elimu ya dini yetu sisi tumekuwa ni watu wazima, hatuwezi kusoma. I'm busy. I'm busy, always I'm busy my friend. I don't even have time. Sina wakati wa kusoma. Hatta yaatiaka al-yaqin. Wallahi utakuwa busy mpaka mauti yakupate, hujapata chochote. Kwa hivyo tumesema ujikanye na yote mambo ya mchezo mchezo, kwenda katika masaiba cafe katika mwezi wa Ramadhan. Be far away from all kinds of games because it is only chance that you have katika mwezi wa Ramadhani kupata uchamungu. Huwezi kupata uchamungu kama macho yako na roho yako na masikio yako vinakwenda katika vitu vya kidunia dunia ambavyo kwamba havina thamani. You can never achieve taqwa Allah unless uepukane hivyo vitu, na kuacha vitu hivyo kunahitajika moyo, si bure. Ni sawasawa na mwanamke anapokuwa ana mtoto wake mchanga anamnyonyesha, kule kumwachisha mwanaye huwa ni dharubu, ni kazi kubwa sana. Hufika pahala mama akajengeka ujasiri, anafika pahala achukua pilipili aipaka kwenye le ziwa, achukua subili apaka kwenye le ziwa. Ujasiri wa aina gani? Tunajua mapenzi ya wamama kwa watoto wao, tunajua jinsi gani mama anavyompenda mtoto wake, lakini kwa kumwachisha titi ni lazima ajengeke na roho kama ile wakati ule. Lakini sasa na wewe kujiepusha na maneno haya ni mpaka ujinyime, moyo wako unyime. Moyo ni kama mtoto, moyo ule moyo ni kama mtoto, yatakana kunyimwa. Bila kunyimwa, shekhe, utakosa ucha Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Na ndipo ukaona sisi Ramadhani ngapi tumfunga lakini wazinzi vile vile. Ramadhani ngapi tumfunga lakini sisi ni wale wale warongo. Ramadhani ngapi tumfunga lakini sisi ni washirikina. Ramadhani ngapi hivi? Mtaka kuniambia hivi hakuna Waislamu katika Ramadhani hii walioko na pete za uganga? Ramadhani hii hakuna Waislamu walioko na vimada majumbani mwao? Ramadhani hii hamna watu ambao kwamba wanaenda kuwapiga ramli na waganga? Ramadhani hii hamna. Na kama hawamna, Ramadhani ikiisha wanawapata kule kule. So it means Allah hajakubali funga zetu kwa sababu tulikuwa hatuna malengo na hizi funga. Kuna mambo hatukujiepusha nayo katika funga ile. So you can't serve two masters at a go. You have to lose one to achieve one. Wewe ulikuwa katika mwezi wa Ramadhani ulikuwa taka michezo, hukutaka ucha Mungu. Wakati wenzio wanaingia usiku wa shafuturu, wanaharakisha kwenda katika misikiti, wanaharakisha kwenda kupata swala za tarawih, vile visimamo. Wewe ndio umeingia katika cyber cafe bana, ulifunga mchana kutwa ukajima chakula ambacho kwamba chakula kile ni halali, maji yale ni halali, mkeo ni halali, lakini ukajinyima mchana kutwa. Lakini malasafu shadid, masikitiko makubwa, magharibi unakwenda kufanya vitu ambavyo kwamba ni vya haramu, kucheza kamari na mabeti kama yale ambayo kwamba yamekataza katika miezi mingine, katika wakati wowote. Kasino, watu wanaingia katika mwezi wa Ramadhan after iftar, tunakwenda katika kasino. We have a very urgent meeting in the casino. Katika ile kasino wanakwenda wanakaa pale, hawana hoteli zingine wala conference zingine ila ndani ya kasino. That's where they have to hold their meeting. Na ndio kaona we are failing always, we are the failures ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini tukue failure? Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi ni umma ulio bora, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mumetolewa kwa sababu you are there because of people. Kazi yenu ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Wewe ambaye kwamba ni Muislamu, katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi unafozidisha kukataza maovu, wewe unacheza kamari, betting usiku, karata unakesha. Kuna watu wanacheza karata mpaka asubuhi, eti I'm pushing time, I'm pushing time, gambling, eti mimi na push time. Biidhnillah, inshallah, naona wakati wetu umefika, lakini jambo la msingi, kucheza kamari, gambling katika mwezi wa Ramadhani, karata and etc ni haram. Lazima ukitaka kupata ucha Mungu, unataka kuachieve taqwa Allah katika mwezi wa Ramadhani, lazima ujiepushe na lahwin, michezo. Ujiepushe na aina ya michezo ya upuzi upuzi katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kusoma Quran, mwezi wa kuswali, kwenda tarawih. Achana marafiki, leave all those friends that you love. Just give them time. They should give you time in the month of Ramadan so that you can practice tarawih, you can read Quran, you can do all whatever you do in the way of Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sasa Ramadhani ushafuturu, watu wanakufuata, twende tukakule miraa katika mwezi wa Ramadhani kwenye vikao. Unapata watu wazima Ramadhani watu wanakuswali, wao wanakwenda katika mikahawa kula miraa. Ramadhani watu wanakwenda katika tarawih, wao wanakwenda katika sehemu za masaiba kefu. Ramadhani watu wanakwenda katika tarawih, yeye ameenda kwa kasino, yeye ameenda katika mambo ambayo kwamba wallahi ukiyafuatilia yanaharibu pia somo yake moja kwa moja. Ramadhani ikiisha hana ucha Mungu aliopata. Ni masikitiko makubwa tunayo. Namaliza na la mwisho biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yawmu sawm ahadukum fala yarfath wala yaskhab wala yajhal fa in shatamahu ahadun au qatalahu falyakul inni saim. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika funga hii tufanye nini iwapo mmoja wenu atakuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhani na somo, basi aache mambo ya uchafu, kutukana. Arafathu inakuja katika maana namna mbili, ni uchafu wa aina yoyote ama matusi, aidha ni zina ama, lakini hapa kuja katika matusi. Aache maneno ya matusi matusi ambayo kwamba hayawezi yanaweza kumharibia somo yake. Asitusitusi watu ovyo ovyo, asiwe mjinga katika yale anayofanya. Na vile vile akitukana mtu yoyote ama kampiga, amwambie mimi nimefunga. Lakini makosa tunafanya sisi, tunapenda kusema nimefunga, utanifuturisha wewe, tafadhali achana mimi wewe, mimi nimefunga mimi kwa mimi Uislamu wangu si wa haja huu, nitafuturu hivi sasa. Sasa wewe Uislamu wako si wa haja, kwa nini ukafunga? Kama Uislamu wako si wa haja, kitu kilichokufanya ufunge nini? Ni baadhi ya maneno ambayo kwamba yanakuwa katika mwezi wa Ramadhani, tena mkali kweli kweli, leave me alone, nitakupiga nifuturu. Sasa wewe Mtume kakataza, akikupiga mtu kakutukana, mwambie mimi nimefunga. Basi wewe yule anayekuchokoza mwambie bwana, mimi pia nimefunga. Kakuchokoza mwambie nimefunga. Si kwamba wewe mchokoze mtu ndiye akwambie. Hata wewe pia mtu akikuchokoza mwambie mimi nimefunga. Wengine wana mahasira wakati huo wa karibu karibu pale, ikifika saa 11 usimkaribie, maana ni wakati wa futari umefika, utafanya akose kufuturu. Sasa yuko mkali kweli kweli, tafadhali achana mimi, achana tafadhali, please leave me alone, time ya kufuturu imefika hii, sije ukanifuturisha bure. Sasa mambo kama hayo, wewe umefunga kula, umefungia Mwenyezi Mungu, amemfungia nani? Kwa hivyo biidhnillah tunaomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe hii dini. Man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatan fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote ambaye kwamba hatoacha maneno ya upuzi upuzi, maneno ya kuzuazua, maneno yasiokuwa na faida katika maisha yake, katika somo kama hii, basi hakuna haja kwa Mwenyezi Mungu aache chakula chake na vinywaji vyake. Matusi. Waislamu tuna matusi katika mwezi wa Ramadhani makubwa sana. Tuna matusi, we abuse people while fasting. Unakosa hiyo. Nafikiri ni ya mwisho.
Anasema tuwe tunasoma sana Qur'an. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, katika adabu ya mwezi wa Ramadhani, somo hii tukithirishe kusoma nini? Qur'an. Qur'ani usiisome kwa kuonyesha watu, tena uisome kwa tajwidi vizuri. Man lam yujawwid alqur'ana athimun, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun, man lam yujawwid alqur'ana athimun. Kusoma Qur'ani kwa tajwidi ni jambo la lazima, na asiyesoma Qur'ani kwa tajwidi anapata madhambi. Angalia katika mwezi wa Ramadhani, Allah, yani mtu asoma soma Qur'ani kikorakora, wala lalin amin, iza jaa nasrullahi wal fathu raita nasa yaduluna fi dini la afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Ya salam, subhanallah. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, unayakanyaga kanyaga, unayachezea. Qur'an ni kalamu Allahi almunazzalu min indi Allahi subhanahu wa ta'ala biwasitati Jibril alayhi salam ila bait al-izza wa min bait al-izza ila qalbihi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu yametoka katika mbingu saba, yakaja Jibril kabeba kaleta maneno haya, kifika katika Baitul Izza, ni sehemu katika samaa dunia. Katoka hapo yakaja kwa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakuja kucheza cheza, unafanya fanya ufisadi katika Qur'an. Kwa hivyo tukithirishe kusoma Qur'ani katika mwezi kama huu wa Ramadhani, tuisome, uwe na hizbi zako kama kwamba unazisoma, hakikisha kwamba Ramadhani ikiisha umemaliza Qur'an. Na kama hujui Qur'ani, una chance ya kuweza kusoma Qur'ani katika mwezi kama huu, uisome. Mwenye kusoma Qur'ani akapata matatizo hupata thawabu, na yule ambaye kwamba pia anaisoma vizuri hupata thawabu. Kwa hivyo ambaye kwamba anapata hupata thawabu mbili, ambaye kwamba anasoma kwa dhiki anapata thawabu namna mbili. Kwa hivyo wewe jitahidi mara hii Ramadhani hii kiisha, uwe ni mwalimu wa mke wako, uwe ni mwalimu wa mtoto wako, uwe ni mwalimu wa jirani yako. Walillahi alhamd. Tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una alahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah, jazakumullah.